Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Ustadh Shafii Online TV. Tupo katika harakati za dini huku mkoa wa Ruvuma, ambako leo tupo wilaya ya Songea. Kutokea pale tulikuwa na Mtumbo tukazungumza na baadhi ya Waislamu. Leo tuko hapa Songea kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha kile ambacho kilichokuwa bora kabisa. Langu jina ni Ramadhani, lakini pia nyuma ya kamera ni Muhammad Pango ambaye ametusababishia kutung'arishia picha yetu vyema kabisa. Tupo katika mto Ruvuma. Mto Ruvuma huu ambao kama picha unavyoiona hapo, huu ni mto ambao wenye historia kubwa kabisa, lakini la zaidi sisi tumekuja huko katika harakati za dini na tukasema hapana, lazima tuweze kuona mto Ruvuma na shauku yetu tumeiona. Alhamdulillah, Allah amejalia kheri na Allah ameweka neema zake katika kila mto, kila sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, basi kuna neema zake. Tuko huku katika harakati za dini na muda huu sisi tunataka tuzungumze na Waislamu ambao wako Ruvuma, wao pia wanazungumziaje dini, lakini pia harakati zao za hapa na pale na mambo mengi, nini wito wao kwa serikali, lakini pia hasa serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan. La zaidi ni kuhusiana na amani ambayo sasa hivi tunaona uvunjikaji wa amani imekuwa umetoweka, baadhi tu ya watu ambao wasiokuwa na uelewa ama imani, nini ambao sababu mpaka watu wanafikia kuwaua ndugu zetu hawa wenye ulemavu wa albino. Sisi tunataka tuzungumze na wananchi, wao wanasemaje, wanakemea vipi imani zao, wanalisemea nini juu ya hili. Ustadh Shafii Online TV tunazidi kuzungumza nawe. Asante, twende pamoja. Asalamu alaykum.
Wakusalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Huseni, mzaliwa mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa. Nimetembea ndani ya manispaa Songea.
Uko Songea leo.
Niko Songea leo Ruvuma, ndani ya mkoa wa Ruvuma na nipo ndani ya mto wa Ruvuma.
Sawa, Huseni, hebu tuambie sasa, umesema Huseni?
Huseni Jackson.
Huseni Jackson. Umebadilisha dini? Au ulizaliwa hivyo?
Mimi ni Kito Constantino Jackson.
Umebadilisha dini.
Nikaamua nisilimu.
Kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka ukasema nasilimu na kuingia katika dini?
Unajua Uislamu ni ukweli, Uislamu dini ya haki, na Uislamu sio dini ambaye imechakachuliwa na wauni. Na Uislamu dini ambaye imeshushwa kwa ajili ya wanadamu. Mwenyezi Mungu anasema nendeni duniani mkaniabudu, sio kuabudu sanamu. Kwa hiyo mimi familia yangu ni Kristo, mimi nikaamua nisilimu, nimesilimu wastani kama mwaka 2015. Nashukuru Mwenyezi Mungu, napenda Uislamu kuliko maisha yangu, na nimezaliwa mkoa wa Lindi ndani ya wilaya ya Ruangwa. Uislamu uko vizuri. Karibuni sana Songea.
Wakati unabadilisha dini, labda familia ulianzaje kuiambia na mpaka wakakuelewa?
Na mimi nilikuwa mwimbaji katika kanisa la Roma, ila niliomba jamani, nikaamua kusilimu, niliwashauri na sikukurupuka tu. Baada ya kusikia miaza inafunguka sana kuhusu Uislamu, na wale wachungaji walikuwa hawaji katika mwazala, walikuwa wanaogopa, lakini baadhi ya wenzangu walikuwa katika mwazala, walikuwa wanasema mimi nikaamua kusilimu. Mimi nimesilimu tu, mimi kama mimi na familia yangu nilishashauri. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni kama ukiangalia kwa kwa naitwa Uislamu, nashukuru Mwenyezi Mungu, napenda Uislamu na nina swali.
Na huku una swali. Na labda elimu pia unavyofundishwa
Kidogo kidogo najitahidi, ila sijakaa bado kutokana kidogo na maisha jinsi ninavyoelekea. Nashukuru Mwenyezi Mungu, napenda Uislamu, msikitini na kwenda kama Ramadhani nafungaga. Na vile ambavyo ninavyoambia navifanyia kazi. Nashukuru Mwenyezi Mungu wewe.
katika mto huu wa Ruvuma huu ambao tumefika hapa, na wewe pia tumekukuta hapa ukiwa mmoja wapo wa watu ambao umekuja kuangalia mazingira, lakini ni mmoja ambao huko katika maeneo haya ya Songea mjini hapa. Labda tuambie mto huu historia yake unaizungumziaje? Unaweza kuijua?
Huu mto kwa historia yake kwa kirefu siufahamu, ila mtu anajua kwa kifupi kwamba mto huu nimeukuta, na mto huu wanasema umeanzia huu mto umeanzia Matogolo. Umeanzia Matogolo ukapita hapo umekwenda mpaka huko juu, unakwenda kama elekea unakwenda sijui unakwenda Mpitimbi, unakwenda sijui wapi huko nani nani huko Mukulu Mukulu. Huu mto mbali mbali, huu mto mkubwa, ukienda Mbinga huu mto bado upo.
Mbalimbali.
Huu ndo mto Ruvuma.
Huseni, tumeanza story ambayo ukizungumzia kuhusiana na kubadili dini mpaka tumegusa tu kidogo kuweza kujua hapa sehemu tuliokuwepo, lakini pia historia mwanzo tumeiona kutoka Ukristo mpaka kuingia katika Uislamu. Sasa hebu tuitengeneze imani. Wewe wito wako wito gani juu ya serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia wanadamu wenzetu wenye nia, wenye imani, wawe Wakristo, Waislamu, kuhusiana na masuala mazima haya, ndugu zetu ambao tumeona watu ambao wasiokuwa na nia mbaya, wasiokuwa na nia nzuri, wenye roho mbaya, Wanawaua ndugu zetu hawa maalbino. Wewe unazungumziaje hili na wito wako kwa serikali ni nini?
Ili blaza ni swala kubwa, nasema kwamba hili ni unajua changamoto kuja inakuja kwa sababu watu wengi ni wanabeza katika ushirikina. Ushirikina unakuwa kwamba ushirikina tufanya mapenzi na mwanao, tunaona kwamba tufanya mapenzi sijui na nani. Hii ni ushirikina. So sio kusema kwamba haya mambo katika maandiko hata Yesu alisema nikishatoka kama watakuja manabii wa uongo, watawadanganyeni, watamwambia mara hivi, chukueni hiki mtapona. Hiyo ni ushirikina. Kuona kwamba hata Mama Samia analijua, lakini kwamba kwa swala kubwa Mama Samia analishughulikia kutokana na uwezo. Hili swala limetokea kabla hata utawala wa Mama Samia. Tunaona mpaka kama ukicheka ndani wakati naishi pale ndani ya nyumbani mkoa Lindi wilaya Nachingwea, walikuja watu wanakamata wanawake, wanawaua, wanatoa sehemu za siri. Tumeshuhudia zile maiti, serikali sumbuka sana mno mpaka taifani ikafika makao makuu, watu wa usalama wakaja wakachunguza, lakini kenda haya matukio bado yapo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yatafikia mwisho.
Labda wito wako sasa kwa wananchi kuhusiana na majambo kama haya, nini ambacho tunatakiwa tufanye?
Yaani wananchi tupambane kwa bidii tudhibiti. Na wananchi tupambane kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tudhibiti, tusiamini sana ushirikina. Na pia mwananchi kama mambo kwa ajili kama ni Mkristo afanye ibada kwa bidii, asingie katika ushirikina, na kama Muislamu aheshimu Uislamu swala tano kama kawaida, Mwenyezi Mungu atajalia. Ni swala kubwa kuachana na ushirikina, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba.
Kuna ndugu zetu hawa ambao umesema kwamba umesilimu, wewe ulitamani sana na nafsi yako inafurahi sana kuwa Muislamu. Wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu wapo tu, wengine wapo katika dini na wengine hawapo katika dini, hawamjui Mungu. Wewe una wito gani na unawaambiaje kuingia katika dini ya haki?
Yaani mimi ninachoshauri ndugu zangu, naomba wapende Uislamu, kwa hiyo Uislamu dini ya haki, Uislamu tiba, Uislamu ponyo, Uislamu nuru, Uislamu na mambo mengi mazuri, unaona? Kwa sababu leo Mwenyezi atakubariki kuliko huku uliko unafanya kubadilika, sio kana kulazimisha na kuomba kaa fikiria. Maana mimi nilikaa nikafikiria, sikukurupuka tu kama chizi. Nilifikiria nikatoka miazala hivi na hivi. Kwa hiyo sasa ndugu zangu, nampende Uislamu. Hana hata mawaidha. Kwa kusikiza mawaidha katika mikutano ya kidini ya Kiislamu, ndio utasikia mambo 10 hata maneno tuweka kichwani. Kwa maana ndugu zangu, mpende ibada, mpende Uislamu, ingia katika Uislamu. Toa neema inajitokeza tu, unaona? Mambo yanakuja tu.
Sawa, mimi nikushukuru Sheikh Hussein.
Asante, nashukuru sana.
Mpenzi mtazamaji, tulikuwa tunazungumza na Sheikh Hussein hapa ambaye amesilimu kutoka dini fulani na kuingia katika dini ya haki ambayo yeye moyo wake umemridhia na kupenda katika dini ya Kiislamu, dini ambayo isiyokuwa na shaka ndani yake. Tumezungumza naye, lakini pia wito wake bado anasisitiza kwa watu kwamba kuto kushiriki ama kuto kuamini ushirikina, na mimi na kameramani wangu tunasema hatukubali ushirikina katika viungo vya ndugu zetu hawa maalbino. Tunakataa na tunaungana sambamba kabisa na mheshimiwa wetu, mama yetu kipenzi kabisa, Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaungana naye vyema kabisa kwamba tunakataa kuamini katika utajiri viungo vya binadamu wenzetu. Tuko hapa na sisi tunatamani zaidi kuweza kuwasikia wananchi wa Ruvuma na baadhi ya watu wakizungumzia masuala mazima ya hili ambalo limetokea, vipi tunasimama pamoja kutokomeza jambo hili. Na mpenzi mtazamaji, tumefika hapa kama unavyoona bango limesomwa kwa mzee Ahmad hapa shambani, sio nyumbani. Kama unavyoona mazingira mazuri kabisa katika bustani bora kabisa ya shekhe hapa. Ukifika tu hapa moja kwa moja unapata mboga mzuri, si ndio shekhe?
Kweli kabisa.
Asalamu alaykum.
Alaikum salaam shehe. Vipi hali?
Safi, kama jina ndo linavyosomeka hapo mzee Ahmad.
Jina tena kumalizia jina lingine inaitwa Ahmad Hashim Wasia. Kwa hiyo majina mawili nimekuongezea hapo.
Sawa sawa. Mzee, tupo katika tua hii ambayo tunasema harakati za dini, ambako tunazungumza na baadhi ya Waislamu wenzetu ambao wako katika mikoa tofauti tofauti. Leo hii tumefika hapa Ruvuma. Labda tuambie sasa kuhusiana na swala la dini huku, vipi wewe unaonaje dini katika watu ambao unakutana nao, dini imeenea huku Ruvuma, hasa huku katika vijiji vyetu?
Huku kwa kweli swala la dini kiwastani kwamba linaenea sasa hivi kwa kasi kweli kweli. Watu wana msimamo wa kujua dini gani mzuri na dini gani sio mzuri. Kwa sababu ukizingatia kwa mfano sasa hivi wengi wanaosilimu kuingia kwenye Uislamu. Kwa hiyo sasa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Uislamu uko juu. Wewe kuhusu swala la Uislamu wa dini, swala la dini la Kiislamu kwa kweli watu wanalipa kipaumbele.
Wengi sana wanasilimu.
Wengi wanasilimu.
Labda pia unazungumziaje kuhusiana na masuala haya yetu ambayo tunaendelea nayo, wito wako kwa Waislamu, nini ambacho tunatakiwa tufanye, kipi ambacho hatutakiwi tufanye katika harakati zetu hizi kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi inatakiwa tuwe na msimamo, hata tushikamane, ukizingatia kwamba kutokana na hali ya sasa hivi jinsi ilivyo, nyakati zinabadilika siku hadi siku. Unaona bwana, kwa katika hali ya kuweza kujisafisha na hali hiyo hapo, inatakiwa tuwe na msimamo wa kuweza kushikamana vizuri ili tufuate maadili ya Kiislamu na kufuata na maelezo ya mashehe wanavyotuelekeza kuhusu Uislamu unavyotakiwa.
Sasa Sheikh Ahmad, kuna masuala ambayo yanaendelea ama yameshatokea. Sisi kama Waislamu na pia ni viongozi katika kusimamia haya ambayo yanaendelea. Kuna watu wana roho ambazo tunasema, mimi nasema roho mbaya tu, wanaua ndugu zetu hawa maarbino. Wewe unazungumziaje wito wako kwa serikali, wito wako pia kwa ndugu zetu Waislamu wenzetu?
Kwa kweli kwa swala la albino inatakiwa kwanza tuwe na mshikamano kuwalinda wao, kwa sababu wao ni binadamu kama sisi, na sana sana tofauti tu imekuwa rangi, na kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikinani yeye mwenyewe, alikipendekeza yeye mwenyewe. Hakuna mtu anayeomba kwamba awe albino. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa kama tunakuwa tunawatenga wale pale, kwa kweli tulikuwa tunafanya vibaya, na swala letu tushikamane kwa nguvu zetu zote, si wasio Waislamu na wasio kwa Waislamu, ili kuwalinda albino wao na ulinzi uliokamilika.
Unaamini katika ushirikina eti kwamba eti kiungo cha binadamu ndio kuna utajiri?
Kwa kweli mimi swala hilo mimi siwezi kuamini, kwa sababu kwanza mimi kikubwa ambacho ninamwamini, kwa namwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio ambaye yeye muweza wa kila jambo, sio viungo. Kama hivi ingekuwa mbona watu wengi wangekuwa matajiri sana. Swala ambalo mimi nalipiga vita kweli kweli, basi tu ni udanganyifu watu ambao watu wanauibua, ikaonekana kwa pengine kwamba wale ndio chanzo cha kipato, lakini sio kweli.
Changamoto kubwa kidini huku Ruvuma ama mkoa wa wilaya Songea ni nini?
Changamoto kubwa huku Ruvuma na wilaya Songea, kwanza kikubwa inatakiwa tuwezeshe kwanza na wala wenzetu waliotangulia kule, ikiwa pamoja na kupanua misikiti, unaona bwana, na kuletea watu wenye elimu ya juu ambao wanajua sana kupita pengine huku sisi, kwa sababu wanasema kwamba elimu haina mwisho. Unaona bwana, elimu ni bahari, haina mwisho. Kwa hiyo sasa kwa kupitia hilo hapo, tungeomba tu kwamba kama kutakuwa na uwezekano basi tuwa tunajengewa misikiti, tunapata misaada ile ya kuweza kuendeleza Uislamu unavyotakiwa.
Unamwambia nini sasa shehe wetu wa mkoa wa Ruvuma, Sheikh Ramadhani?
Sheikh Ramadhani tunamshauri tu kwamba ikiwezekana ajitahidi kuwa mstari wa mbele katika kushikamana na Waislamu wengine ambao wanaibuka kama tunavyosema kwamba kuna wengine wanabadilisha dini. Sasa wale ni kwamba wengine yani miongozo ya dini wanakuwa hawaijui, wamebadilisha dini, lakini sasa kubadilisha dini kunataka wapata na miongozo yake, natakiwa ili, natakiwa, natakiwa, natakiwa ili.
Tunaongozwa na mufti wetu Abubakar Zuberi. Sisi tunapenda kumwita Mwamba. Unamwambia nini pia na yeye, kwa sababu ni kiongozi ambaye anatufanyia mengi mazuri Waislamu, lakini pia tumeona wito wake mwingi, na yeye pia ni mmoja wapo wa watu ambao anatamani zaidi kila siku hazidi kukaa na Waislamu na kuambia yale ambayo yaliokuwa mema. Wewe unamwambia nini sasa shekhe wetu?
Mimi kwa kweli kikubwa ambacho namsisitiza kwa yeye kwamba na yeye awe mstari wa mbele katika kushikamana kwa hilo. Awe mwamba kama tunavyomuita mwamba.
Awe Mwamba.
Kama tunavyomuita mwamba.
Sawa sawa.
Ili mwamba wake usipotoke.
Sawa sawa.
Kwa sababu anaonekana kwanza, anaonekana na msimamo. Sasa hilo tunamshauri kwamba ikiwezekana basi aendelee nalo hilo hapo ili Uislamu uendelee kudumu.
Asante.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji ambaye wewe umesikia hapo maneno mazuri kabisa yenye busara na hekima kutokea kwa Sheikh Ahmad. Mwishoni jina lile Sheikh, kuna jina la mwisho?
Majina yanaitwa Ahmad Hashim Wasia.
Wasia. Ili ndio nilikuwa nalitafuta hili.
Kweli.
Tumezungumza naye hapa mzee wangu, mengi amehusia, lakini sana na sana bado tuko na wewe kwamba kukuhusia tu tuishi katika imani na mwongozo wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.